Welcome back to Life and Style. It is Artistic Tuesday. Remember, the hashtag to use today is KTN Life and Style. And of course, you can find us on the social media platforms, KTN Life and Style on Facebook, KTN Life underscore Style on Twitter and Instagram. We are all about the spoken arts right now. And I've got two amazing guys in studio. Karibuni sana. Jeff Prince and Wiki Wicked.
Yeah.
Why are you wicked? Why would you even call yourself wicked?
Actually, wicked, the second definition of wicked, not the first one, the one ya mtu mbaya, the other one.
Yeah, the other one, ni gani?
Somebody who is extremely good at something.
Oh, okay. I'll go look that up. I think we're all about the first one. No?
Yeah.
I'm going to check out the second one later on. But right now, we're all about spoken word. And before we get to talk about your lives and how long you've been doing it and why spoken word, I think you guys need to go head to head. And I don't know who starts. So, Jeff Prince, take it away.
Okay. Utamu ya chai utajua ile siku utakunywa sturungi. Utamu ya kiti utajua ukikalia mitungi. Ubaya vita na ile siku utapigwa mangumi. Marafiki utajua ile siku account tabaki na 10. Niliambiwa moshi ndio utamu wa kupika na kuni, na mashtaka lazima ukikosa kufuata kanuni. Huwezi kuwa na roho safi hata uioshe na sabuni, na binadamu hatengenezwi. Ulizia hata kwa makampuni kuna walio na roho ya unyama na si ati wanaishi kwa msituni. Moral values zetu zimerudi chini. Hebu tembea usiku Luthuli, wanaume kupotea njia, siku hizi wanavalia mpaka vipuli. Wasichana nao wakadanganywa, mwanaume ni pesa na misuli. Mjinga akishiba, si unajua piga teke bakuli, na ukitaka kujerefu ya mto ni mahali maji imetulia tuli. Hizi zote ni advice kutoka kwa babu yangu na nataka kuzitumia kudescribe ndugu yangu. Alibadilika alipobarikiwa tu na Maulana, katukana waliokonda, alipoanza kuwa mpana, safari zake zikakuwa za usiku, usingizi ikakuwa ya mchana, akapotea nyumbani kwa mke wake na wana ilioma kwa ndani kwa sababu alimpenda sana. Matatizo aliwakumba huku yeye maisha yakimfana, walivumilia sukuma wiki huku yeye kwake nyama, kodi ya nyumba iliwalemea, suluhisho ikawa ni kuhama, lakini hawakuchoka, waliendelea tu kukazana wakijua kamwe huwa halali Maulana. Boxing match haishi ukianguka, inaisha ukikataa kuinuka. Daily waliishi na hizi principles asubuhi wakiamka, na juu faith to move mountains, at last maisha yao yalibadilika. Mtoto wa kike alikuwa daktari, wa kiume inspiration speaker. Aliapa daily kuencourage watu never to give up, akiwaambia maisha ikiwa ngumu, all you have to do is look up. Babaye pande ingine maisha yalimgeuka, aliyodhani ni marafiki, alipoishiwa walimwepuka. Hapo ndo alijua fika, kumbe mpanda ngazi hushuka. Aliamua kurudi nyumbani huku roho ikistuka, akishindwa watamkubali ama pia watamruka. Aliona alivyobadilika, machozi akamtiririka, akishindwa ni shetani mgani aliyemshika, akiuliza Mungu, mbona alikubali haya kumfika? But life ni kaa food, utakula kenye umepika, huwezi jengewa nyumba ya mawe na ulileta mambao. Hii story inafanyika kila mahali, wakale hadi wakao. So kwa wenye hawajasikia, tutawaambia tu ole wao, acha itrend social media, hashtag baba yao.
Eish, eish, eish. Hashtag nani?
Baba yao.
Okay, sawa sawa, hivyo ndo tumeanza sasa. Team Jeff Prince, get it going on social media. Let's see if you like what he did. Right now, though, let's have a Wiki Wicked.
Okay, the wicked. You see, my home, my country is not perfect like any other. My people, my president is not perfect like any other. You see, I've lived my life on both sides. I've been poor and I've been rich too. You see, I learned more from having less lessons. I learned the essence of giving, the power of sharing. I learned determination and courage, honor and respect, humility over pride. I learned the strength of brotherhood, but most importantly, I learned the meaning of lacking something. So what am I trying to drive at? You see, for one to lead, one must have followed. For the rich to get richer, they pay so that their path is followed. You see, I'm currently worried juu society imejaa vijana wa watch news, wakitoka home ni kuingia FB, Twitter, Instagram na YouTube views. Society imejaa vijana hawayuko willing kuanza from scratch wakiuza kuku kaa Ruto. Are you sure these are the people the freedom ya kupigia kura ilitafutiwa na kina Matiba, Shikuku na Ford, na sahii wanarusha mawe juu ya shilingi 200 walipewa na mchochezi wa you see. Mr. Kudanganya, mi sikupigia kura TNA URP, but still walifikisha lami kwa my mom Stella. Mr. Kudanganya, mi si yuko CORD au Jubilee, but mi nafuata sera. Mr. Kudanganya, hii maisha ni ngumu but ndang'ang'ana nao you see.
Napenda nchi yangu sana, so siwezi kubali wachochezi wanichoche. Wawe mapasta, mapadre au maimamu, juu pia hizo siku hizi ni job tu. Wera you see, mi nimezaliwa Nakuru but mi ni Mkisii. So nataka nikuwe comfortable kuomba job na jina yangu ya pili. Nataka nikuwe comfortable nikiongea na mzungu anaitwa Rich na mkale anaitwa Kiprotich, you see. Nikigrow up nimeona vitu sikuwa nafaa kuona. Nimeona politician mkonde akinona juu ya mali ya umma kuponda. Nimeona mtoi akibakwa na wazazi wakahongwa. Nimeona mizani ya haki ikiegemea upande moja. Nimeona mwizi wa mali ya umma akilengwa na mwizi wa kuku akinyongwa. You see, mi sitafuti kiongozi mwenye atabadilisha hayo yote, but mwenye atapromise kujaribu. Mi sitafuti kiongozi mwenye ako na track record tu, but pia mwenye ako na sheer will juu ni mara ngapi tumesikia CDF imerudishwa na watoto wetu wasomi? Ni mara ngapi tumesikia Treasury imereceive doc kutoka Ministry of Health na saa hizo hakuna dawa hosi? Mi nataka nchi polisi atalipokaa polisi juu si wochi. Mi nataka nchi county government itaongezea madaktari mshahara ndo warudi hosi. Mi nataka nchi ule shujaa Libya wasee uniform Rio atapelekwa kwa sheria na apelekwe mbio. Mi nataka serikali ina change na si hata slow pace mbio. Kuna ule gavana anafukuza watu Garissa, kuna ule msichana wa geti kali siku hizi anamaliza nyungu nzima ya shisha, kuna ule pasta anafukuza watu kanisa, kuna ule kijana wa kanisa siku hizi anapiga watu 9. You see, ndo hizi vitu zote zibadilike. We have to do this. Vote wisely, choose the right leaders, and when you get out there, work hard, work smart for our country, Kenya. The Wicked.
The Wicked. So Team Wicked, mko wapi? Mnaandika Twitter. The hashtag is KTN Life and Style. Hashtag Team Wicked. Hashtag Jeff Prince. Let me know who has it, or who's taking it, who's making it happen for you rather. Sasa, hiyo piece ni poa sana. And we're in the election we, hiyo kizungu imekataa. Tuko ile mwaka ya kuvote,
Piga kura.
Yep.
kupiga kura. Tuko kwa mwaka ya kupiga kura. And are you a voter?
Yeah.
Yep, I'm a voter. Hata niko na voters card yangu hapa.
Haya. That's what's up.
Kama unapiga kura, you must carry what? Niko
Yes, your
Your voters
na voters card yangu.
voter's card.
card.
Yeah.
So all the youth watoke nje wapige kura.
Kwa hivyo hii si spoken word peke yake.
No.
Wewe unatembea, you're walking the talk.
I'm walking the talk.
Absolutely. That was a really good piece. Tell us a bit more on the piece that you just performed.
Hiyo piece ni ya kuhusu hii familia, unaona mzae anaepa, anaacha familia yake ikiteseka. Hiyo ni story inafanyika sana mtaani. So mi nilikaa chini kaona niiandike.
Ni kitu imekuhappenia ama unaangalianga tu kwa society?
Partly imenihappenia juu I'm raised by a single mom.
Okay, so this you were writing from a point of knowledge and a point of experience.
Yes.
Okay, hiyo ni poa sana. Umekuwa ukifanya spoken word for how long?
Kwa naifanya kutoka kitambo, but saa sikuwa serious sana juu nilikuwa pia footballer.
Eish, namba ngapi?
Saa nilikuwa sasa hapo number 4.
Sijui wako side gani. So number 4. Number 4 ako huku mbele ama nyuma?
Ako nyuma.
Ako defender.
Defender kando ya number 5.
Ah, unacheki sasa nimejua ukisema defender, lakini ndio nimeuliza namba. Wicked. Umekuwa ukifanya for how long spoken word?
Quite a while tangu nikiwa way back in Form 2, which is 2010.
Okay.
From 2010 mpaka saizi.
Professionally?
Professionally from 2012, I started performing 2012.
Okay.
Yep.
Ulikuwa unafanya usanii ingine ama tu yako ilikuja kama spoken word? Kwa sababu saa ingine unaanzanga nilikuwa na rap, mwingine nilikuwa naimba. So yako ilikuwaje?
Actually naweza fanya both, but I chose nifanye spoken word juu ina carry, it's always carrying, ina carry message more than rap.
Ukirap saa zingine una lose wasee wa get hizo words.
Yep.
Okay. Ulikuwa unaimba, lakini ni footballer. So footballer ilitransition aje kutoka football mpaka spoken?
Nilikuwa na passion ya kurap juu mi nimezaliwa Dandora, nikalelewa Dandora. So hadi kuna enzi nilikuwa nimeenda huko fulani nikiwa class 7 hivi.
Class 7.
So but saa ile time walikuwa wanataka tuende tupige zoezi, ndio time bado ilikuwa nafaa niende zoezi ya ball.
Ah.
Sasa hiyo passion ya ball ilikuwa juu sana juu mi bado ndo nilikuwa captain. So nikaamua tu acha kwanza nicheze ball kwanza.
Alafu utakuja kupick up ingine baadaye. So ukaipick when?
Nimepick, nilianzia 2012 hapo ndo nilianza kuwrite.
Oh. Okay, na so ukachana na football kabisa.
Football niachana nayo.
Yaani kapu mzima. Waniangusha, waniangusha. Tuko ready kwenda round 2?
Okay.
Ah, yes, sawa, twende. Hii stage yote is yours.
Poa. Oh, hii piece ni ya kuhusu mademu wa mtaani. Wana get ball jo wakiwa ma teenagers. So mimi niliamua kuandikia hii piece. Okay. Siku yake ya kuzaliwa ilikuwa shangwe na vigelegele. Mtoto mrembo, sura kama malkia, sura smooth, hata moja hakuwa nayo pimple. Akismile, kenye ungeona ni dimples. Mahali popote alipita, wanaume lazima wangeblinko. Alifanya wazae wafeel ni kawa na wrinkles. Alikuwa so disciplined, juu alitoka kwa Christian family. Hakujua matusi yoyote, hata ile simple kasili. Alikuwa anaitwa Lilian, nickname yake Lili. Alipenda wazazi wake sana, John ndo alikuwa kama mguu wake wa pili. Ilikuwa one big happy family, lakini kaa kawaida, unajua shetani huwa halali. Stories zikaanza kutokea. Fadhake ana wife mwingine mahali, madhake akaona haezi vumilia, haezi kaa kwa ndoa yenye atashinda akilia, akasema haezi pata ng'ombe full, hataki hata hiyo mkia. Last wazazi wake walikuwa separated, walichukiana, haungejua hata walikuwa related. Lili alifeel ka preso wa ICC na amekuwa implicated. Koti iliamua aende na madha yake. Hii story ilikuwa na very big effect kwake. Performance yake ikaanza kurudi nyuma, chuo, tumbo cut na miniskirt ndo zikakuwa zake nguo. Ungemwona ungedhani ako kwa advert mshinda mamili juu alipatana na bad company ikaruin zake good morals. Bad girl Mili kamintroduce kwa chale alikuwa anaitwa Muli, akaanza kwenda bash na night raves. Mngekosana naye mbaya, ungejaribu kumwambia Jesus saves. Kenya hakujua ni ati alikuwa na jienslave ama in simple terms alikuwa na make one big mistake. One night Muli alimpeleka karaoke, alimuimbia, najua alikuwa na sauti poa, alisucceed kutoa nyoka pangoni. Lili alifeel poa sana moyoni na akakimbia kwa stage mbio kama mwenda wazimu sokoni. Muli alikuwa na maendeo dem yote mkononi na akamjaza mapenzi ya uongo hadi pomoni, kumbe ni fisi amevaa ngozi ya kondoo na udem haoni. At last aliget dumbo and in a few months time angeanza kufura tumbo. Hakuwa na option nyingine ila tu kurudi mtaani akijua poa hakutakuwa na amani. Mam hakutaka hata kumcheki, akijua ile mateso anapitia ndo amlipie hiyo chuo, ile matusi anavumilia kazini ndo Lili apate food na nguo. Alimfukuza na hakutaka kujua mahali angeenda, alibaki na machozi. Jonye alikuwa anampenda. Lili alitoka kapanda juu ya mti na kamba kwa shingo. Nafsi yake ilimpigania ka Raila na Migingo. Anashindwa afanye nini na alishakosea, alomtwika mzigo alishapotea, akashindwa atapata wapi wa kumsaidia, na sisi wote tulishamgeukia. Aliamua kujiachilia bila hata kujali. Sahii ni past tense. Lili, rest in peace.
Jeff Prince, Milly ni msee wa kweli?
Lili partly ni story ya mademu wengi mtaani, unajua madha anakasirika na kufukuza, ana option nyingine tu ni suicide ama abortion.
Unaambiwa ndo kwenye uliipata. Okay. Very conscious message. Wicked, uko ready?
Ever ready.
Hey, okay.
Okay. Alikuhurt sikatai, but Buda kaa strong. Kaa strong juu binadamu ni waongo. Hii mapenzi si ndio ina force tu juu kuna wale waliamka asubuhi wakienda kufanya kazi, wakirudi wakapata wamefanyiwa kazi. Kuna wale walipromisiwa happiness when they're sad, wakadhani wamepromisiwa heaven on earth. You see, toka mwachane siku hizi Vincent ndo anampea company na hayuko peke yake huko huko, ndo bado Dani udrink water akipewa gift. Nasikia ulimpea roho yako, take it back. Nasikia ulimpea necklace ya silver niliona kwa David, take it back. You see, she is real mad, read between the lines na ujue kai mapenzi inakupea more pain than pleasure, more stress than leisure, heartbreak, heartaches, heartburn itakupea pressure. Kai mapenzi inakumake more sad than happy, inakurudisha ghetto na ulishakuwa babi, inakupea watoi na uwezi afford nappy, then jua jo haibambi. You see, kama ulienda chastity walk together, mbona yeye basi akaamua kuwa hivyo? Kama hatujui tu si alichomfunza mama mdee Vanessa, mbona anatuonesha teke za Kiluya na hatoki side B? Yes, si Nessa. Alikuhurt sikatai, but msupa move on. Juu ni lini ulisikia lip balm ikitumiwa Carol on? Uko maji ulikuwa unampenda du Chelsea, uko mad na Terry juu mlikuwa mnashare John, uko mad na John juu alikucheza na Terry, uko mad na ulimwengu, so umeamua kuwa hoteli kila mtu anadishi tu. Na hii shida yote ilianza when? Hii shida yote ilianza time alijua ni chipukizi ka Rashford and every Manchester. Hii shida yote ilianza time Henderson alimdanganya atampeleka Jordan ampe roho yake na liver full. Binadamu ni waongo, wanaume zaidi. You see, time Chelsea alikuwa serious, Terry alimshow take it slow.
Ziki time alipata John na Terry, si alitoka mbio, si alizidi. Time alifeel alone, si alisaka comfort kwa ma stand, but hata mtu anguke aje, one might stand. Hata Wicked apote aje, amerudi na one mic na stand. So sahii amechange na one man, one might understand, juu amesettle for less na more honesty, amesettle for more, si life ni modesty. So kucompare love yangu kwako na kwake ni kaa kucompare Nairobi tuna nyuki, inzi na nyuki. Mapenzi si permanent, sometimes ureplace you na chuki. You see, time nilikupromise heaven on earth, mi sikujua una expect keja ina flat screen na sofa. Juu sofa wakitumianga set za Oxford nilikuwaga natumiaga kofa, wakitumiaga tafis nilikuwa nadunga loafers, wakiendaga trip nilikuwaga na kosa. So baby, kusema ati mimi sikupendi ni makosa, juu love yangu kwako ni true na real kama Madrid, juu ulinifungulia roho yako bila surgery, nikakupea mapenzi yangu bila summary. So sahii nda shout dunia mzima isikie vile nakupenda. Siwezi eka chini ya maji kama submarine, but still wewe una hacken roho yako unafanya ngumu kama mse ana submarine. You see, love yangu kwako ita remain true forever and ever. Nakupenda.
Wicked. Forever and ever.
Yeah.
Team Wicked, Team Jeff Prince. Let's see that on Twitter is at KTN Life and Style. On Facebook, KTN Life underscore Style on Twitter and Instagram. Ni nani anaweza, according to you. So you're going to be finding out that later on. But that was really interesting. So, uko na mdem?
I'm not going to answer that.
You knew that piece is going to lead to this question.
Yep, I knew.
You knew it. You knew it.
Let's say si uko sure.
Uko tu hapo hivyo.
Si unajua hiyo situation na yuko sure bado.
Na uko sure bado unangojea confirm, confirm.
Ana confirm, lakini tutajua tu.
Tutajua. Aki unajua pengine anaona.
Wherever uko ka unaona confirm saa vizuri.
That's really good. Gigs ziko gigs za spoken word na kusensitize wasee, mnawasensitizeanga wapi? Mnaambia watu hii message aje? Ah, okay, KTN Life and Style ni moja.
Okay, by the way ndio biggest platform mimi nimeperform.
KT, hapa Life and Style.
Life and Style ndio platform big. But mi perform tu mtaani kwa maarifu. Pole pole tu. But sijai perform kwa stage. Leo ndio first time.
Ukweli una talent, unafaa kutafuta platforms ni kibao. Kuna ingine inaitwa Poetry After Lunch, Fatuma's Voice.
Thanks.
Unaget?
Nda try.
Jaribu, kwa sababu the more people you speak to and preach this amazing message that you have, the better. Kwa sababu CGK is spread. So wase wa mtaa wamesikia, si ati ni enough, lakini tafuta audience hata kubwa zaidi. Wicked?
Mimi nimeperform places kadhaa. The first stage niliperform Upgrade Poetry Nakuru. Nimeperform Fatuma's Voice. Nimeperform kuna show na host Egerton University inaitwa Awesome Foursome.
Okay.
Mimi ndo host pia na pia mi huperform huko, yeah.
Hiyo ni poa sana. So uko shule Egerton ama unaendanga tu Egerton kuperform?
Niko shule.
Hapo Egerton?
Yep.
Ah, okay. So it's easier for you to even get that platform.
Yep.
Mimi nataka tuende round nyingine ya mwisho tukifunganga.
Ya mwisho.
Ya mwisho. Nimesema mwisho?
Ah, mwisho. But
Okay, moja ya mwisho.
Poa. Ni tragedy the middle class and the educated wakivote on tribal lines. But it's a greater tragedy wewe ukiwa jirani yako, juu politician alikupatia tribal vibes. Kura yako, maisha yako. Hii phrase ilicome into life 2007 juu baada ya siku vote, wasee wengi sana wali lose lives. Ni watoi wengi sana walikuwa orphans na ni wazee wengi sana wali lose wives. Enyewe ni true, kumbe election will change lives. But swali inafaa ujiulize kama Mkenya, is it for better or for us? Juu ama politician wataendelea kututumia kama carpenter, si tuwatengenezeage viti. Hata kama mna false promises ati nita change life yako nikikalia hii kiti. Walisema if they are greedy, it's us Kenyans who are greedy. Na mimi nakubaliana na hiyo statement, juu ingekuwa hivyo kawe ungekubali kuchukua hiyo so mbili. Na sasa uko hapo unalia tunataka change. Yakifika huko kitu ya kwanza atafanya ni kurevenge, arudishe ile do yake alikugei na kuibie kiasi, aonekane za by range. Wewe baki tu mtaani ukibishana na konda ati buda hujanirudishia change. Ndio nakwambia 2017 ucheki ule msi ataleta real change, ndio angalau hata ukienda kwa duka urudishiwe change. Asiyekubali kushindwa si mshindani. So hata candidate wako akilose, hiyo si kwa reason ya siku fight. Ati tena after elections tuanze stories za IDPs plight. Watoi wetu wa dead na pneumonia juu ya kulala nje during cold nights.
Pala ni wewe kukimbizana na jirani yako ukitaka kumuua kwa shamba za majani chai. Sasa ile hao wanachekesha na Serena wakikunywa majani chai. Na ndio jua sasa hawakujali. Wata insist uende uchukue kura hata kama ulilala njaa. Utasikia wakirequest IEBC fuate pastoralists na BVR kits badala waseme hao wafuatwe na chakula. And your elections ni important but si important kushinda life. So kama hiyo ndio itakuwa reason ya msee kulose uhai, basi mimi si vote, acha ikae.
Eish. Ma reality nazo. Wicked, tuende kazi.
Okay. I wrote this piece back in 2010. So, victim of circumstances in a mini circumference, circumnavigating the vicinity of a city so sinister, dressed in a mini, embracing fashion in the new millennium, then pops up the minister in his sporty flashy car, glad to have a catch indeed, not a perfect match. His gray hair turned black by the dye, her very rare would make any man die, but behind that glitz and glamour gazes a girl with a life that's a drama, cause her father hammer and the street just took care of her, they became a mama. Gazing at the far vicinity, memories methodically passed and bind indefinitely, primed with tears that never drains. Now she hates it when it rains, cause it reminds of all the pain. 3,000 for our dignity. And every time it reminds of our father, somebody knock her into reality, remove the city or stop the people from being so sinister. You see, some often just bugger, abuse and often just mugger. Last time someone tried to drag her, but when we often bag, mug and judge her, we forget that there's someone up there called Jaja who'd come and judge her. So instead of bagging and mugging her, we should start dragging her to the alternative so that when something bad happens, we don't all turn at Eve. Wicked.
Wicked. Hapo ni umeni lose magaga jaga jaja jaja. Unajua kuna jaja na kuna jaja.
By the oh, judge.
Si ndio? Hapo nimekota poa.
Uko sawa.
Haya, ka conversation kanakuja kuisha social media platforms.
By the way, mimi nilikuwa niko na piece moja na niuma sana.
Sema. Eh.
Nilikuwa nataka kuiperform.
Haya.
Sijui kama get chance.
Ah, sawa sawa.
Shapi.
Eh.
Poa. Na misenzi za kitambo zenye dem angekupenda for who you are and not for what you have. Enzi ungepeleka dem date hata kaa unaka kitu, akisikia njaa unaenda unamvunjia miwa. But madem wa these days wanataka wapeleke Pizza Inn alafu later mwende boat riding kwa ziwa. Najua imetulemea vijana. Sasa hivi wameanza kutafuta wazee wenye mimi nilikuwa nadhani wanafaa tu kuheshimiwa. Hadi wanawaita sponsor, title mimi nilikuwa nadhani ni yule msee upeana basari, mheshimiwa. Acha tu break down mathematically. Mzee wa 60 years na demu wa 20. Sio ni improper fraction. Na utafeli test ukijaribu kuargue age is just a number. Juu hiyo ni fiction. White hair ilikuwa a sign of respect and old age. Sijui ni wapi ilichenjia ikakuwa a sign of attraction. Juu msanii ni kioo cha jamii, ndablemiwa nisipotake hii action. So mimi nitatangaza hii story without any fear of contradiction. But najua akipewa chance wa judge peace, Kai Mbogwa, wataniambia you have no diction. Mother aliniambia it's a sense of big pride mkianzia chini with a person who you truly love. Mwanzie kwa keja ya matope, mabati, mawe, alafu leta mkue able kuona hao. Ati ukimvumilia saa ile mnakula sukuma wiki utafeel so proud ile enzi atakuwa able kukupeleka dinner 5 star hotel tao. Ati utafeel so proud ile day atakam kwambia hizi ndio proceeds za biz zenyu zote, mkae chini mdumao. But kwa wale wajasikia tutawaambia tu ole wao. Juu hakuna tofauti yao na wezi, juu wote wanakula jasho ya wenyewe. Na wahenga walishanena siku za mwizi ni 40. So wewe achana na hii trend kama bado uko na madays, hata kama imekushika ka ugonjwa, tunaweza kuchemshia mwarobaini. Ndio maana leo sijakaa hapa kuongelea stori za siasa ati CORD na Jubilee. Nimekaa kuongea na Karo na Willy nikiwaambia ati kama mnapendana mnaweza anzia chini. Nikiwaambia ati mkikazana mtapata watoi wenyu waishi life poa, chuo waende makini. Na sasa nimeingilia Karo sana, acha pia niongee na Willy. Nikwambie siku ya case ati alikuvumilia. Sasa leo ulikuwa chini, sasa umepata umemsahau. Ati alikusaidia ukapata makubwa, sasa ndogo ndogo anafanya unamdharau.
Ooh. Now I understand mbona ilikuwa ina ban. Sa conversation imeisha.
Imeisha.
Social media wakupate aje?
Facebook Leon Japheth, Instagram Leon Japheth, Twitter siko.
Okay. Twitter hauyuko. Aya, Wicked.
At Wicked Wiki, Twitter, Facebook Weekly for CMO, see you kwa Instagram.
Aya.
Ndio hivyo basi. Now you know where to get them. This has been Artistic Tuesday. Life and Style has been great. You know how we do it every single Tuesday. So this will come again next Tuesday. But tomorrow we have Relationship Wednesday with Crystal Okusa and Pastor Chris. Kwaherini. Kwaherini. Have a good day, people.